Ishara ni Meresha. Bila shaka mtazamaji, washukiwa wawili wameshtakiwa kwa kosa la uharibifu wa mali katika shamba la Ndabibi kule Naivasha, kaunti ya Nakuru, ambalo linahusishwa na Rais William Ruto. Washukiwa hao wawili, Edward Maina na Ruben Gitau, wanadaiwa kuharibu mali yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2.5 mnamo Februari mwaka huu. Shamba hilo la zaidi ya ekari 5,000 limezingirwa na mzozo kwa muda sasa, kundi la watu 500 wakidai kuwa wamiliki halisi. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Edward Maina na Ruben Gitau walifikishwa mbele ya hakimu mkuu mkazi Priska Nyota katika mahakama ya Nakuru. Wawili hao wakikabiliwa na mashtaka mawili ya uharibifu wa mali yenye thamani ya shilingi milioni 2.5 na ua unaozunguka shamba la Ndabibi Naivasha na ambalo Rais William Ruto anasemekana kuwa mmiliki.
Jointly with others not before court, willfully and unlawfully you damaged barbed concrete poles, fence valued at Kenya shillings 2,543,140 shillings only, the property of Eburu Hills Farm Limited.
Maina ambaye ni mmoja wa viongozi wa wakazi wa eneo hilo wanaodai kununua shamba hilo la Ndabibi kutoka kwa shirika la ADC pamoja na mwenzake Gitau walikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana.
So in my view, the interest should be balanced in a fair manner, and I give the following conditions for bond and bail. So bond 200,000 with one surety of similar amount or a cash bail of 30,000.
Washukiwa hawa walikamatwa Machi 15 na kufikishwa mbele ya mahakama ya Kajiado ambapo mahakama hiyo ilirejesha kesi hiyo katika kaunti ya Nakuru. Mawakili wao wakitilia shaka kupelekwa kwa kesi hiyo hadi Kajiado.
The two have been attempted to be charged in Kajiado. You can see a motive that either is to delay justice for the accused.
Washukiwa pia walieleza hofu yao wakisema kuwa maisha yao yamo hatarini, wakitaja nguvu za mlalamishi katika kesi hiyo.
The two accused fear for their safety. These journeys, in their view, and with the information they have received in the cells for the period they have been there, is that it is intended to hurt them. They are not sure if they will ever reach home once they leave the courts that are distances away from their home.
As the question of the accused safety has been raised, let the state guarantee that safety.
Washukiwa wengine 23 walishtakiwa na mashtaka kama hayo mwezi uliopita katika mahakama ya Nairobi. Kesi hiyo itatajwa Aprili 29. Ken Gashuhi, KTN News.
Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Muyeye, kaunti ndogo ya